Karibu sana katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha nne katika siku yetu ya tano ya darasa letu. Leo tutajifunza kuhusiana na alama za ufunguo. Sasa twende moja kwa moja. Alama za ufunguo ni nini? Alama za ufunguo ni alama zinazochorwa mwanzoni katika staff baada ya kuchora vitambulisho vya mistari ya noti. Kama unavyoona nimekuonyesha baadhi ya mifano hapa. Kwa mfano hapa tuna ufunguo E sharp, ufunguo D sharp, ufunguo E flat. Kwa hiyo utaona idadi ya hizi alama ndio hutumika kutofautisha aina ya ufunguo. Kwa hiyo utaona kwamba hizi alama zitatusaidia kutuonyesha kwamba ni noti ipi itaandikwa katika mstari upi au nafasi ipi. Yaani hii ni kwa sababu yale majina ya noti ambayo tumejifunza katika kipindi kilichopita cha tatu hatuandiki katika staff, badala yake tunatumia hizi alama. Kwa hiyo ukiona alama hii utajua huu ni ufunguo D au ni nini au ni ufunguo gani. Kwa hiyo hizi alama zitatusaidia kutuonyesha aina ya ufunguo. Sasa hizi funguo hutufanya wote waimbaji, yani pamoja na vyombo vya muziki tuwe katika ufunguo mmoja. Kwa mfano wimbo ukiandikwa katika ufunguo G, basi sauti zote nne, kama ni wimbo wa sauti nne pamoja na ala za muziki, yani vyombo vyote kinanda, gitaa, nini, vitapigwa katika ufunguo G. Ikitokea ala au sauti mojawapo imehama, utagundua tu tofauti kwamba mlio ule hautakuwa na ladha nzuri, yani utakuwa ni mlio wenye kukera masikioni. Kwa ndio maana ni lazima tuimbe katika ufunguo mmoja. Kwa hiyo tukishatambua alama ya ufunguo tutaweza kujua jina la noti ya kwanza ambayo mtunzi atakuwa ametuonyesha, yani noti ya kwanza inaitwaje. Kwa sababu tumejua ufunguo ni ufunguo fulani, kwa hiyo noti fulani itapatikana katika nafasi ipi au mstari upi. Sasa kuna aina mbili za alama za ufunguo ambazo kuna kipandisho kama nimekuonyesha hapa na kiteremsho. Sasa alama hizi zinapotumika mwanzoni kama alama za ufunguo, naomba nirudie, zinapotumika mwanzoni kama alama za ufunguo, kwa sababu hapo baadaye tutajifunza alama hizi namna zinavyotumika katika noti, yani zinakaa katika noti, sio mwanzoni kama alama ya ufunguo. Kwa sasa hivi tunajifunza kama alama za ufunguo. Manake ni kwamba upandisha, alama hii ni kipandisho, upandisha wimbo mzima kwa umbali wa nusu hatua. Na alama hii inapotumika kama alama ya ufunguo mwanzoni uteremsha wimbo mzima. Yaani ule mlio wake utateremsha wimbo mzima. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hapa chini nimekuonyesha jedwali ambalo unaonyesha kwa mfano ufunguo G, ukiona alama moja ya kipandisho au alama sita za viteremsho, basi ujue huo ni ufunguo G. Au ukiona alama mbili za vipandisho au alama tano za viteremsho, basi huo ni ufunguo D. Vivyo hivyo kama unavyoendelea kuona katika jedwali. Kwa hiyo naomba niendelee kukaribisha katika kipindi kinachofuata, nitakuonyesha namna ya kuandika ufunguo baada ya ufunguo.